Charles Sanga Chikanda, mumewe Abigael Mbura, mkazi wa mtaa wa Hamisi, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, anaomba hisani wa hisani kujitokeza na kwa wasamaria wema ili kumsaidia mwanawe Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 10 anayeugua ugonjwa wa saratani ya damu. Kulingana na Abigael Mbura, mamake Daniel Mbura, wanahitaji kusafiri hadi nchini India kufanyiwa upasuaji utakaogharimu takriban shilingi milioni 5.5.
Familia hii ya watu sita wana chochote wanachotegemea kwa sasa zaidi ya kudra za Mwenyezi Mungu, kwani ugonjwa huu ulioanza kama upungufu wa damu umezua mengi mazito. Kulingana na Mama Abigael Mbura, mwanawe alianzwa na maradhi ya damu kabla ya kufanyiwa vipimo mwezi wa 7 mwaka 2021 na baadaye kuthibitishwa kuugua ugonjwa wa saratani ya damu.
Na hii shida ilianza tangu akiwa mdogo. Sasa kuna signs zenye zilikuwa zinatutatiza, tulikuwa hatujui ni shida gani. Sasa tumefuatilia vipimo, akipimwa viangaliwe ni shida gani toka tangu mwaka jana, tangu mwaka juzi. Sasa tulikuwa tunapima hivyo vipimo, tunaangaliwa, tunatumwa Lancet, kienda akipimwa inaonekana hakuna ugonjwa. Mpaka ilivyofika mwezi wa 7 mtoto akaanza kuishiwa na damu. Sasa damu ikaanza kuisha, ikaisha, ikaisha, akaenda kupimwa damu alianza temperature kwanza ikiwa iko juu. Tukampeleka hospitali hapa Karia karibu, akaenda akapimwa tujue sasa hiyo temperature inaletwa na nini. Sasa madaktari walivyoenda kumpima damu, wakaonekana damu yake ni kidogo, ilikuwa 4.5. Wakasema tumpeleke Makadara. Tukaenda naye Makadara, kaenda akalazwa, akaongezwa damu, wakaanza kumpima sasa wao madaktari wakachukua vipimo vya damu, wakipima kila ugonjwa, inaonekana kila kitu iko sawa. Alafu ilipofika nini, tulilazwa hapo mwezi mzima. Alafu wakampima bone marrow. Walipompima wakasema acha tupime bone marrow, tukiona hatukupata chochote tutatuma Kenyatta. Sasa alipompima bone marrow wakatupatia discharge, tukarudi nyumbani. Tukaja tukangojea majibu. Majibu ilivyotoka wakasema mtoto ana leukemia.
Wakiwa kama familia yenye kipato cha chini, maradhi haya katika familia yao ni fumbo kubwa ambalo ni gumu kulifumbua kutokana na ukosefu wa fedha.
Wakasema atakaa huko akimtibu. Sasa hiyo ugonjwa wakasema ni AML, ni ile hawakusema mambo ya iko stage gani kwa sababu iko kwa damu, inazunguka nini mwili mzima, kwa hivyo hiyo haina cha stage. Akapewa wiki 2 aje akae hapa alafu warudi huko. Lakini vile daktari venye alituambia sasa hivi vile anaendelea vizuri, anafaa aende apelekwe India kwa sababu ile bone marrow yake, yani kama wametibu vile zile nini, wametibu ule ugonjwa wenye umeenea kwa mwili, hiyo virusi vile ambavyo vimeenea kwa mwili ndivyo wamevitibu. Sasa ugonjwa wenyewe umeanzia kwa bone marrow, ndio ugonjwa huko. Sasa wametibu ile mwili kwa mwili, sasa wanaona hiyo zimepungua, anaendelea vizuri. Lakini sasa wamesema kupona kabisa mpaka ende akabadilishe bone marrow na ni India.
Ugonjwa huu umeleta athari katika familia hii, kwani hata masomo ya Dennis Lewa Chikanda ambaye ni kifungua mimba katika familia hii na mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Ngala Memorial yameweza kuathirika kwa 100%.
Ndio akabadilishwe huko. Sasa nasi tuna kulingana na uwezo wetu tumeambiwa hivyo, enda akabadilishwe ndio apone kabisa. Sasa nasi uwezo wetu wa pesa sasa ndo hatuna. Mahali tumefikia, yani sasa hatujui tutafanyaje. Na tunataka mtoto wetu pia apone.
Kwa India ni kama shilingi ngapi?
Ndio, India ni huko ni walituambia ni kama 5.5 million. Hiyo matibabu ya huko kubadilisha hiyo bone marrow.
Kwa Kwa sasa wanaomba wahisani na wenye uwezo kujitokeza kuwasaidia kufikisha kima cha shilingi milioni 5.5 kwa ajili ya matibabu nchini India ambayo yanatarajiwa kufanyika mwezi wa Februari.
Kwa hivyo nilikuwa ninaomba kwa hisani wote wenye mnanitazama, wana Kenya wenzangu, ningeomba jambo hili na yale yenye ninapitia, yani wasikie kama yani ni yao, kwa sababu ya kunisaidia huyu mtoto wangu apone. Hiyo ndio naomba wanisaidie kwa chochote kile, mtu kijisikia uko na chochote cha kutuma anisaidie tu, ili niweze kupeleka mtoto wangu India akapate matibabu. Watakapotoa pia Mungu atawabariki, kwa sababu watakuwa wametumika kuokoa maisha ya mtoto.
Ridwan Juma, Runinga ya Boss, Mombasa.
Kuna.